Cha Zaburi 116 mstari wa 3 na wa 4, na nimesoma kitabu cha Ufunuo ile sura 6 mstari wa 8. Kuna vitu viwili ambavyo nimevitamka hapa. Kuna kiumbe kinaitwa mauti, pia kuna kiumbe kinaitwa kuzimu. Viumbe viwili hivi huwa vinashabiana sana. Mauti na kuzimu ni mapacha. Zaburi anasema kamba za mauti, anasema zilizunguka, baada ya kumzunguka anasema shida za kuzimu zikanipata. Ukisoma Ufunuo 6:8 nasema kwamba tazama, anasema niliona farasi wa rangi ya kijivujivu, naye alimpanda ufarasi anaitwa Mauti. Lakini anasema na kuzimu aliambatana naye, wakapewa robo ya nchi waue kwa upanga, kwa tauni na kwa njaa na kwa hayawani wa nchi. Mpendwa, unaweza ukawa unaona homa, madeni, umaskini, mikosi, baraa, kukataliwa. Tayari mauti alishaingia kwako muda mrefu sana, ameshafunga kamba zile zimeingia, zimekufunga namna hii, zimekufunga namna hii. Hasa ukishafungwa na kamba za mauti, unafungwa kwanza kimya kimya. Unapoanza kuona dalili ya tabu yoyote kwako, ujue kwamba mauti tayari kuzimu ameshafika. Sasa mauti akisha kufunga, mauti kazi yake akishafika, anaondoa wateja, anafunga kizazi, anaondoa mme au mke, mauti anaondoa bosi wako kuamini, anaondoa watoto wa kutaidii, anaondoa kila kitu mauti. Kukiona dalili ya kubaguliwa, amefika tayari kuzimu. Dalili ya kuumwa, unajua kama tayari mauti kwako yuko kuzimu, amekuja kukutambulisha kwamba bwana mwenzangu yuko kwako, ameshafika muda mrefu sana. Kwa sababu mauti akifika ukaa kimya, kuzimu anakuja kukwambia kwamba mwenzangu kwako yuko. Kunapana dalili ya kuumwa, mauti amefika kwako. Ukiona dalili ya kufukuzwa kazi kwako, mauti ameshafika. Huyu kuzimu anakuja kukuambia kwamba kwako tuko siku nyingi. Sijui kama kuna mtu anaelewa vizuri. Sio kama kuna mtu ambaye ananipata vizuri. Kwa ukiona kama kwako kuna dalili ya ugonjwa wowote, mauti anakunyemelea. Ukiona kwako kuna kuibiwa, mauti ameshafika, amefanya kazi. Kazi ya kuzimu ni kuja kukutambulisha wewe kwamba mwenzangu kwako yuko siku nyingi. Unaanza kuona unapata ajali. Unajua kwamba tayari kwako ameshafika moto mrefu. Kuzimu anakuja kutekeleza kile ambacho mwenzako amefanya. Unaona unafukuzwa kazi, unaona ndio inavunjika, unaona unapoteza fedha. Mama anakuambia tuma kwa namba unatuma. Utempeje mtu hela ambayo mfahamu? Kama ametuma si arudishe. Hivi sikiliza, kama kweli amekosa kutuma arudishe. Siku hizi kuna mtandao wa kurudisha, arudishe aliyetuma. Ni kwa sababu mauti amesha kufunga, kuzimu anakuja kutekeleza. Yeye mauti anafunga kimya ulimwengu wa roho. Mauti kuzimu anakuja ulimwengu wa mwili. Unaweza kuona kwa macho ya nyama, unaibiwa, unakataliwa, unaachwa. Kuna watu wanaachwa mchana kweupe. Si kwamba unaachwa unapendwa, unapenda kuachwa, pana. Mauti alishafika siku nyingi, alishafunga ndoa. Kwa kuzimu anakuja kukamilisha ule mjadala. Nini cha kufanya? Kwa Musa, ndio maana kwa Musa amekuandalia ibada kubwa Kimatemboni, kwamba vyema ni pale ampige huyo mauti, afungue zile kamba na ampige na kuzimu akuachie na akutoe Mikononi mwa mauti, akutoe kwenye kumilikiwa na kuzimu, akukomboe. Unajua, unasema sasa nitajuaje kwamba mimi niko kuzimu? Umeshuhudia mnakemea pepo, nasema toka, nakwambia huyu wa kwetu, tuko kuzimu tayari, niko kuzimu tayari. Kwa nini uko kuzimu? Kumbe pepo likiingia tayari tayari itakufanya uwe kuzimu. Mambo yako yote hakuna yanayokwenda. Kama ni mashamba upati, kama ni mashamba yanakauka, kama ni madini upati. Kuna watu ambao wako mererani wamekaa miaka zaidi ya 30 lakini hajawahi pata milioni 5. Akipata 220,000 ya kula tu, kesho yuko tena. Akipata sana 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 800,000. Hiyo 800,000 hata mji hawezi kununua. Kwa hiyo wako sekta mbalimbali, cheo chake kupanda hakijawahi, anafanya kazi kubwa sana, cheo chake akipanda. Si kwamba anapenda cheo kisipande. Mauti kwake ameshafunga mfumo wa cheo. Kuzimu anakuja kutia muhuri kwamba huyu cheo chake hakitapanda. Ukitaka mpendwa kuona Mungu wewe anakufanikisha, ukitaka kuona Mungu anakuinua, nikwambie kitu kimoja, ni kufika Kimatemoni kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, ili uweze kujua ulifungwa wapi na ujue kwa nini cheo hakipandi. Maana kuhani Musa amepewa kuona, amepewa kukuombea upone, pia amepewa ruhusa ya kumpiga aliyekuroga. Kuhani Musa huyu amepewa ruhusa kwanza, amepewa kukufungua. Cha pili amepewa kumpiga aliyekufunga, aliyekuroga. Pia kuhani Musa amepewa kukubariki ubarikiwe, amepewa kukuinua, amepewa kukufundisha umjue Mungu siku ya siku uende mbinguni. Sasa pendwa, utabarikiweje kama bado umerogwa? Kwa kiumbe, mauti na kuzimu viko pamoja pamoja pamoja. Kumbuka tu kwamba hii ni Classic FM 103.3. Kwa unaposikiliza mambo kama haya, ujue kwamba tayari kwako shetani ameshawekeza mbegu. Hiyo mbegu itatokea. Mtoto wa Mungu Musa amekuandalia ibada kubwa sana Ijumaa. Ijumaa ni weekend. Kumbuka mpendwa, huu ni mwezi wa kwanza. Njoo ufunguliwe. Kama mwezi hujaisha, tengeneza kitu. Mwezi wa uumbaji, huu ni mwezi wa uumbaji, ni mwanzo wa mwaka, ni mwanzo wa miezi. Lazima kwako fanya kitu, tengeneza kitu. Mwezi wa kwanza, nambari 1 ni namba ya Mungu. Nambari moja, namba moja ni Mungu. Namba moja ni Mungu. Kwa mwezi wa kwanza, mwanzo kabisa Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa mpendo, njoo Mungu kwako afanye kitu. Unahitaji ajira, unataka kupona, unataka cheo, unataka mme, unataka mke. Kuna watu wana virusi. Virusi kabisa vinaponyeka, vinaponyeka. Tulikuwa tunakuja kushuhudishia wenye ukimwi ambao wamepata kwa kuhani Musa ni wengi, hawapungui 5,000, ni wengi. Wenye kazi usiseme, ambao vizazi walitolewa hospitalini vimerudi ni wengi, ambao figo zilipotea zimerudi ni wengi, ambao wamepona magonjwa mengi ni wengi, ambao walikuwa hawana kazi ni wengi wamepata. Ndio maana kwa kuhani Musa ukifika utakuta kuna lundo la watu. Watu mpendo, watu wale wamekuja kupona, kufunguliwa, kumtafuta Yesu wa kweli. Mpendwa, ukitaka maombi yenye majibu, ungana na kuhani Musa. Mpendwa, usiku huu nataka nikuombee hapo ulipo, nitakuombea hapo ulipo, nitakuombea. Utanipigia simu baadaye kidogo, utapiga simu baadaye kidogo, mdau tuma tu message. Namba yangu ya kutuma message ni 0787 80 53 53, 0787 80 53 53. Nataka tukasikilize